الحمد لله، الحمد لله مسير الأزمان ومدبر الأكوان، يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن، والصلاة والسلام على من جاءنا بالقرآن وعلى آله وأصحابه الذين ساروا ليلا ونهارا بنصرة الإيمان. اللهم فصل وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أحبابي، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، ففي تقواه فلاح الدنيا والدين. Ndugu zangu, jambo la kwanza nakuhusieni kumcha Alhaqu subhanahu wa ta'ala, na pia naihusia nafsi yangu dhalili juu ya kumcha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kila mmoja atambue mafanikio ya mwanadamu yaliyokuwa hayana shaka ndani yake yanafungamana na katika swala la kumcha Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, katika tarehe ambazo tunaishi nazo ambazo haziwezi kuepukika kwa maisha yetu ya kawaida, leo ni tarehe ya mwisho katika mwezi Disemba kwa mwaka 2021. Kwa maana hii leo wataojaliwa kupambazukiwa na siku ya kesho watakuwa wamebahatika kuingia katika mwaka mwingine. Na khutba yetu ya leo taangalia suala hili la mwaka mpya katika namna hii, kwa maana mwaka mpya hauepukiki, ukiukubali ukiukataa upo. Lakini unwani yetu itasema, je, kinachobadilika ni mwaka ama matendo ya wanadamu? Au tutaangalia kipindi unafurahika kuingia katika mwaka mwingine, kipi ambacho umenufaika nacho katika mwaka ulioisha? Jambo gani ambalo uliweza kulifanya wewe mtu mmoja au nyinyi kama taasisi, kikundi cha watu katika jamii yenu ambacho mnasema kwamba mwaka ulioisha sisi tumefanya jambo fulani na hivi sasa tunajiandaa na maandalizi mazuri kwa ajili ya mwaka unaofuata. Inna likulli shay'in bidayatin wa nihaya. Wanasema wataalamu, inna likulli shay'in bidayatin wa nihaya, hakika kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Wa nihayatu amina, na mwisho wa huu mwaka wetu ambao tuko nao, qad aushakat ala al-iqtirabi. Kila mmoja atambue kwamba mwisho wa mwaka huu unakutangazia wewe ama unakusogeza wewe katika kifo chako, kwa maana mwaka unapoisha ndio unavutwa wewe kuelekea katika kifo chako. Faqad adhana amina birrahili liulil albab, hakika huu mwaka ambao tunaumaliza ushatoa tangazo la kifo kwa watu wenye akili. Tangazo la kifo kivipi? Tulikuwa na wengi ambao tunaishi nao, tulikuwa nao kabla ya kufikia Disemba, na tulikuwa na mipango nao mikubwa mikubwa, kwa maana ndani ya 2021, ama wengine walikuwa na mikataba waliosaini mpaka 2024 mfano wake, kwamba tutafanya jambo moja, mbili, tatu. Lakini hivi ambavyo tunazungumza hawapo tena katika dunia, kwa maana tayari muda wao wa kuishi umekwisha kamilika. Kipindi unajivunia kumaliza mwaka, angalia nini umefanya katika huo mwaka ambao unaumaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yasin aya ya 12 kama sikosei, anasema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah anasema inna nahnu nuhyi al-mauta, hakika yake Allahu tabaraka wa taala anatumia ta'dhimu nafsi ya kwamba yeye anahuisha wale waliokufa, kwa maana wote ambao wametangulia, basi Allahu tabaraka wa taala ndiye mwenye jukumu la kuwafufua watu hao. Lakini wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tunayaandika yale ambayo wameyatanguliza, ma qaddamu fi hayatihim, yale ambayo katika uhai wao walikuwa wameyatanguliza. Kwa hiyo angalia ndani ya mwaka huu ambao unaisha, kipi ambacho umekitanguliza ambacho wewe mwenyewe utajivunia kwa Allahu tabaraka wa taala kwamba nimefanya moja, mbili, tatu kwa ajili ya Allahu tabaraka wa taala. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha watamanna ala Allahi alamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoitaja al-Imam Tirmidhi anasema alkayisu man dana nafsahu, mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye anaihesabu nafsi yake kwa yale matendo ambayo anayafanya, kwamba nimefanya moja, mbili, tatu. Kama ilivyo kuna ripoti ya mwaka mashuleni, kama ilivyo kuna bajeti ya mwaka katika taasisi, katika nchi, katika mashirika, kama ilivyo kuna maorodhesho ya mapato na matumizi ya mwaka, basi na wewe binadamu lazima uwe na siku maalum, na itapendeza ikiwa siku hiyo ni Alhamisi ya mwisho, ama itapendeza siku hiyo ikiwa ni katika zile siku za mwisho wa mwaka. Maana lazima tukubaliane kwamba kuna watu ule mwaka wa hijiria tarehe zao hawazijui kabisa, lakini tarehe hizi za mshahara alhamdulillah amedhibiti na anazizingatia, ukimgusa tu anakwambia. Kwa hiyo maana yake lazima alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili apate muda wa kuhesabu nafsi yake. Ndani ya mwaka 2021 nimefanya kheri moja, mbili, tatu. Kuna kheri ambazo zinakufaa wewe mwenyewe, alafu tena kuna kheri ambazo zinanufaisha jamii kwa ujumla. Nadhani mfano mkubwa twaweza kuwa nao waumini wa msikiti huu, jengo hili ambalo liko nyuma yetu, ambapo ndio jengo ambalo linajengwa kuwa ndiyo msikiti rasmi ambao twakusudia baadaye uje kuswaliwa, na kibanda hiki temporary ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuswalia. Nadhani ukienda pale utaona ni tarehe ngapi kontrakta ameanza ujenzi wa eneo kama hili. Kwa hiyo Allah yeye anayaandika na sisi waja lazima tuyadhibiti. Kivipi? Tufanye matendo ambayo mfano wake ndani ya mwaka mzima tumeswali katika mabati haya, lakini tuwe na azma maalum ya kwamba tunajipinda kwa pamoja 2022 mpango kazi wetu ni lazima kwa taufiki ya Allah tuswali ndani ya jengo letu. Ndio inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu. Hayo ndiyo mambo ya kuyatanguliza. Kuna watu wametanguliza kheri mpaka leo wakitajwa bado zile kheri zao zinaonekana kana kwamba na wao bado wapo, lakini kuna watu ambao walifanya shari, lau kama wakitajwa mpaka leo unaona kwamba huyu mtu kwa nini alikuwepo katika dunia. Shika hadithi alkayisu man dana nafsahu, usisubiri utembee na mwingine, wewe mwenyewe tu fanya matendo ambayo umeihesabu nafsi yako. Wa amila lima ba'da almaut, na tenda matendo yatayokufaa baada ya kufa kwako. Miongoni mwa matendo yatayokufaa baada ya kufa kwako ni kuwekeza kwa ajili ya majumba ya Allahu tabaraka wa taala. Kila mwenye akili timamu angalie namna ambavyo tupo. Kila mwenye akili timamu angalie nyumba hii ya Allahu tabaraka wa taala inamuhitajia yeye kwa nafasi yake aweze kuwezesha kichache alichojaliwa, na huu ndio Uislamu namna unavyotaka. Lakini walajiz, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema na mtu mpumbavu, man atba'a nafsahu hawaha, ni yule ambaye anafata tu matamanio ya nafsi yake. Nafsi yake inamwambia inabidi ufanye jambo fulani, anafanya. Nafsi yake inamtuma akafanye jambo fulani, anafanya. Nafsi yake inamwambia bwana, nenda akamwasi Allah sehemu fulani, anaenda. Alafu tena watamanna ala Allahi al-amani, hakika huyu ni mjinga wa mwisho, anatarajia maasi anafanya, alafu tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsalimisha mtu kama huyu. Imamu Tabari rahimahullah alipofasiri wanaktubu ma qaddamu, alisema ni yale ambayo ma qaddamu fi dunya min khairin wa shar, ni yale ambayo mtu ameyatanguliza katika dunia, matendo yake ya kheri na matendo yake ya shari. Kwa maana matendo yetu yote ambayo tunayafanya basi yanaandikwa moja kwa moja. Tena wa atharahum, na zile athari ambazo tunaziacha baada ya kufa kwetu. Kwa maana kila mmoja baada ya kufa kuna athari atakuwa ameiacha. Wapo watu watasema alikuwa mwema akafanya moja mbili tatu, na zile athari zako zitaonekana. Na wapo watu watasema hakuna mtu muovu mfano wa mtu huyu aliyekufa. Hii ndiyo athari. Kuna watu wanaacha athari ya kuwafundisha watu ulevi wa unga. Kuna watu wanaacha athari ya kuwafundisha watu kubeba unga, kusafiri nao nchi na nchi, na kuna watu wanaacha athari ya kuwafundisha watu ukabaji. Lakini wapo watu ambao wanaacha athari zilizokuwa njema, kuwekeza katika majengo ya Allah, kuwekeza katika madaris, kuwekeza katika elimu na kusomesha elimu ya Allahu tabaraka wa taala. Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo anamaliza wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Yote haya ambayo tunayafanya, Allah tabaraka wa taala anasema ahsaynahu, tumeyahifadhi hayo, fi imamin mubin, katika kitabu kilichokuwa wazi kabisa. Ya nini mwanadamu ufurahike kumalizika kwa mwaka alafu tena uangalie matendo yako ambayo umeyatenda? Angalia mwaka jana umefanya nini, sio katika mambo ya ibadati tu dini. Maana watu wanadhania kwamba maisha ya mwanadamu ni kuswali, kutoa sadaka na kadhalika. Pia jiangalie kwenye kuwekeza, umewekeza nini katika mwaka uliopita? Wewe baba wa familia, ndani ya mwaka ulioisha umepata watoto wangapi? Wewe kijana, katika mwaka ulioisha umeweza kununua asset ya namna gani? Umenunua viwanja vingapi? Umenunua gari ngapi? Baiskeli ngapi? Au nini ambalo la maana umelifanya? Au wewe jambo la maana ulilofanya katika mwaka ulioisha kuhudhuria birthday za watu, jambo la maana ulilofanya kwenda uwanja wa Taifa kuangalia dabi, jambo la maana ulilolifanya kula na kulala tu? Hapana. Mwaka unapomalizika jiangalie umeyafanya yepi. Uislamu unakutaka uwekeze katika elimu. Jiulize ndani ya mwaka mzima vitabu vingapi umeweza kuvisoma. Mwaka unamalizika, jiulize umehudhuria darasa ngapi kwa mashehe tofauti, ama vitabu vingapi ambavyo hiki na hiki nimesoma bado kidogo nimalize. Mwaka unamalizika, jiulize umewekeza kwa ajili ya akhira yako. Maana kutafuta riziki ni ibada, kuwalisha familia ni ibada, kuwajengea wakawa na maisha mazuri ni ibada. Umejenga nyumba ngapi? Haya, una kiwanja chako kina miaka 10, umeenda hata kuinua tofali kadhaa katika ujenzi wako. Haya ndiyo mambo ya kuangalia. Sio mtu afurahike akapiga fataki, mtu afurahike akapiga baruti, hali ya kuwa hana hata moja ambalo analiangalia katika maisha yake ya kidunia wala maisha yake ya kiakhira. Mmoja katika wasemaji anasema, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, hakika yetu sisi tunafurahi kwa yale masiku ambayo sisi wenyewe tunayamaliza. Wa kulli yawmin madha, na kila siku ambayo inayoondoka, yadni minal ajali, inatusogeza sisi katika kifo. Unafurahi masiku yanaondoka, lakini kila siku ambayo inayoondoka inakusogeza wewe katika kifo. Huyu bwana akasema, fa'mal li nafsika qabla al-mauti mujtahida, Fanya kwa ajili ya nafsi yako kabla hujafa, kwa maana fanya kipindi hiki una nguvu, jitahidi kufanya mambo ambayo yaliyokuwa mazuri. Fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali, hakika faida na hasara zipo katika matendo, wala sio hii kuangalia mwaka umeenda umeisha. Kinachoangaliwa ni matendo. Ndio mmoja katika wasemaji anasema time is nothing but event, muda ule ambao tunafurahika nao si kitu chochote, kinachoangaliwa tukio ambalo umelifanya ndani ya ule muda. Sasa wewe angalia events ngapi ulizozifanya katika muda. Umeenda kwenye birthday party, umetoka hapo umeenda katika mziki fulani, katika jambo fulani, muda wako umeutumia vibaya. Hata ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayosema tumia vyema mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano hukuielewa, hujatumia uhai wako kabla ya kifo chako. Kwa hiyo leo ni siku ambayo kwa uwezo wa Allah ni siku ya mwisho katika mwaka huu 2021. Una muda wa kujirekebisha, una muda wa kujipanga na una muda wa kuangalia mwaka ulioisha, kheri gani ambayo umeifanya, uwekezaji gani ambao umeufanya, jambo gani la maana ambalo umelifanya. Alafu tena kaa chini, jitizame wewe mwenyewe, jawabu utakalolipata litakupa jibu tosha kwamba unaweza kuutumia muda na unastahiki kufurahikia kuingia mwaka mwingine, au wewe ni mzigo kama ilivyo mizigo mingine ambayo inabebwa kupelekwa sehemu na haijui inakwenda sehemu gani. Kwa hiyo tutumie muda wetu kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alishatuashiria, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili watu wengi wamepunjwa nazo. Sasa hivi wewe unazo hizo neema mbili, hebu zitumie kwa uzuri. Neema hizo ni asiha. Neema ya kwanza ni afya. Una afya iliyokuwa imara, basi wekeza. Una afya iliyokuwa imara, fanya matendo yaliyokuwa mazuri. Una afya iliyokuwa imara, fanya mambo kwa ajili ya faida yako ya dunia na akhera. Na jambo la pili, walfaragh, na kule kupata muda. Kuna watu wameshughulishwa mno, hawana hata muda, yani yeye anahangaika na kuhangaika na yeye, ule muda wa kukaa kufanya jambo halipati. Kwa hiyo hili ni miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuzingatie, tuutumie muda, tuitumie afya vizuri, ili tusije tukajuta baadaye. Tumalize khutba yetu kwa kuangalia maneno mawili ya masahaba watukufu. Sahaba wa kwanza na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ni mwisho wa mwaka huu, hebu kila mmoja ajihesabu yeye mwenyewe. Hasibu anfusakum, zihesabuni nafsi zenu, kabla an tuhasabu, kabla hamkuhesabiwa nyinyi. Ndani ya mwaka ulioisha umeyafanya yepi? Yaliyokuwa mema mangapi? Yaliyokuwa mabaya mangapi? Ala tena baada ya hapo usisubiri watu wa kuhesabu. Wako baadhi ya watu husema ni hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, si hadithi, bali ni maneno ya sahaba Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Anasema hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, na akasema pia wazinuha, na anasema mzipime hizo nafsi zenu, kwa maana pimeni yale matendo yenu mliyoyafanya kabla antuzanu, kabla hamkuja kupimwa sasa, kabla hayajaja kupimwa hayo matendo yenu. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, kila mmoja anajua ndani ya nafsi yake kwa yale anayoyatenda. Na sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akawa anasema neno ambalo tutalitumia kumalizia khutba yetu ya kwanza, katika maneno ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu, katika maneno ya kuzingatiwa mno, katika maneno ambayo kama ukikaa ukiyafikiria yanaweza yakakupa kitu. Anasema ma nadimtu ala shay'in nadami, sikuwahi mimi kujuta kwa kitu chochote, majuto ambayo yamenifika mimi, ala yaumin gharabat shamsuhu, isipokuwa majuto yangu huwa yanakuja kwa siku ambayo jua limezama. Naqasa fihi ajali, jambo la kwanza muda wangu unapunguzwa wa kuishi, kwa maana nakaribia kufa.
Walam yazid fihi amali, na wala sina ziada ya matendo mazuri ambayo yatakuwa yameingia katika kitabu changu. Kwa maana kila mmoja katika kila siku aangalie nini anafanya kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya dunia yake na akhira yake. Wallahu tabaraka wa taala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nahusia kwa mara ya pili kumcha Allah na naihusia nafsi yangu dhalili juu ya jambo hilo. Ama khutba yetu ya kwanza iliangalia sana katika mwaka ulioisha au mwaka ambao unaisha, yale ambayo mwanadamu umeweza kuyafanya, na mwanadamu yote unayoyafanya ni faida kwa akhira yako. Asikudanganye mtu kwamba akhira ni lazima nikae msikitini tu ndo nitengeneze akhira, nikae nasoma Qur'ani tu. Hapana, kufanya kazi ni ibada, kuhangaika na mabiashara ni ibada, wale wasafiri wanaosafiri kwa ajili ya kutafuta riziki za halali ni ibada. Kwa hiyo maana yake ibada imekusanya mambo mengi. Kila mmoja anaijua nafsi yake nini amefanya ndani ya mwaka ulioisha. Kwa hiyo hebu jiwekee plani katika mwaka ambao unakuja. Usijiweke ni mtu wa kufeli, weka malengo. Na mtu ambaye anakosa malengo ni mtu mfu. Kila kitu mwanadamu anatakiwa awe na malengo nacho. Kun fi dunya kaannaka gharib, katika dunia kuwa wewe kana kwamba mgeni. Ugeni una namna nyingi. Ugeni maana yake ujiachii sana sehemu ulipo, lakini mgeni sehemu zote anazokuwa ana mipango kwamba likitokea hili plani B yangu ni hii, likitokea hili natoka hapa. Kwa hiyo tuwe na mipango katika mwaka unaokuja 2022, kila mmoja aweke mpango maalum. Miongoni mwa mipango, weka mipango ya kielimu wewe na familia yako. Lazima muinuke kielimu. Kama mmehifadhi juzuu moja, wekeni mpango 2022 tuutumie kuongeza moja nyingine. Kama mmeweza kusoma kitabu cha hadithi mkasoma hadithi 5 katika mwaka 2021, wekeni mpango kazi 2022 msome hadithi 5 nyingine. Lazima muwe na mpango katika ibada zenu. Uislamu ni mipango, na ukitaka kuamini Uislamu ni mipango, angalia tu namna ilivyoteremshwa Qur'ani. Ilikuwa inawezekana ikateremshwa yote kwa mara moja. Angalia mitume walivyokuja zama mpaka zama. Kwa hiyo weka mpango wa namna hiyo katika swala la taaluma. Wawekee mpango mzuri watoto wako wa kusoma masomo yao ya shule na madrasa. Tuache ule ujinga kwamba watoto wasisome. Lazima uwekeze katika taaluma ya watoto wako. Alafu tena baada ya hapo wekeza mpango uliokuwa mzuri katika suala zima la kiuchumi. Uislamu huwa unaangalia mambo mengi, sio ibada tu. Uislamu upo katika ibada, taaluma kwa maana elimu. Uislamu unaangalia katika swala la afya. Uislamu unaangalia katika swala la uchumi kwa maana uwekezaji, uwajibikaji, kuajiriwa na kila aina ya hali.
Kwa hiyo katika mwaka unaofuata, hebu jiwekee malengo, alafu tena unajihesabia katika kila jambo ambalo unalifanya, kwani hakuna muda zaidi ya muda huu ambao uko hai. Tumalize khutba yetu kwa kuangalia hadithi ambayo Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anaisimulia. Anaitaja hadithi hii Ibn Abi Asim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba idha udkhila almayyitu alqabra, pindi maiti anapowekwa katika kaburi, kwa maana kazikwa, muthilat lahu shamsu inda ghurubiha, huyu mtu huwa anawekewa mfano wa jua, yani analetewa kama mfano wa jua likiwa limeelekezwa linamuelekea ule muda jua linazama, ndiye anazikwa hapo au keshazikwa hapo tayari. Maana ya hadithi ni kwamba ukiwa hai ndio ufanye, sio usubiri kufa. Kipindi yule mtu anawekewa lile jua katika mfano wa namna ile, fayajlisu, huwa anakaa. Unaweza ukajiuliza, tushamzika, tumemwekea majani, tumemwekea miti na mbao, tukashindilia tani za mchanga, anaamkaje akakaa huyu? Ndio ile alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala. Haya ni mambo ya ghaibia, na wewe muumini maadam kayasema alladhi la yantiqu anil hawa, basi wewe ni lazima kuyachukua kama yalivyo. Basi huyu mtu akishawekewa huwa anakaa, fayajlisu yamsahu ainaihi, anakurupuka kana kwamba anapangusa macho yake mawili. Yawezekana ikawa ni hakika na yawezekana ikawa ni lafdhu limeazimwa, kwa maana huyu mtu huwa ana kiwewe baada ya kuwa tayari keshazikwa. Wayaqulu, na huwa anasema dauni usalli, ebu niacheni nipate kuswali. Maana yake ni nini? Yuridu an yusalli, anataka aswali huyu mtu kabla fawati wakti sala, kabla ule muda wa swala haujampita, niacheni niswali. Sasa akili nyepesi unajiuliza, maiti huswali? Maana yake maiti haiswali, ndio keshakufa kamaliza. Je, maiti anafanya kazi kaburini? Hafanyi kazi, ndio kishamaliza. Maiti ana mipango ya kupanga? Hafanyi kazi, huwa ndio kishamaliza. Maana yake ni kwamba katika huu muda ambao uko hai, hebu fanya yaliyokuwa mazuri na ufurahike katika namna ambayo Allahu tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wamekutaka ufurahike. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.